Unajua nyinyi wanawake wengine sijui nyinyi mmefunzwa wapi? Uwanjani, mkoleni, nyumbani, mimi sijaelewa bado unajua. Umenielewa vizuri hapo?
Ah, basi nimekuelewa.
Nasema sitaki kwenda, wewe uende shughulini. Ai.
Haya basi, furahi na baki.
Ndio naenda, toka toka toka.
Ulizike wewe.
Usitoke humu. Mbwa wewe. Tena hizo nguo usivue. Unanielewa huko? Hizo nguo usivue, uingie jikoni upike. Mimi kuwa sijala eti naenda kwenye shughuli. Sasa nani kamuoa mwenzie? Pika huko na hizo nguo usivue. Mbwa wewe. Sasa ole wako hapo. Shenzi kabisa. Mimi nimetoka huko nimechoka na mambo yangu. Baada ya wewe kupika mimi nini unakuja kuniletea habari zingine hapa eti mume wangu unatoka. Shemeji, mimi bwana, ujio wangu kuja hapa kwako kuna matatizo kidogo. Najaribu kukaa kufikiria na kubawabu kwamba tulishawahi kukaa mimi na wewe ukanambia kwamba dada yako ana matatizo. Na kweli najaribu kuchunguza, ni kweli dada yako ana matatizo. Najaribu kumbadilisha mimi kama mume, na kweli namuona anabadilika. Lakini kikubwa zaidi kwamba mke wako sasa ndiyo chanzo kikubwa cha mke wangu mimi kubadilika. Ina maana mke wako wewe anambadilisha mke wangu mimi kuwa na tabia mbaya.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe umuhisi mke wangu mimi kuwa ndo mwenye matatizo ya kumshawishi vibaya mke wako? Hapa picha ikoje? Nielekeze vizuri ili tuelewane.
Mke wangu aliniambia, bwana, mume wangu naomba ruksa niende kwenye shughuli, yani aende ngomani. Sasa mimi hili swala silitakagi na nilishamkataza, lakini mkeo alikuja pale nyumbani kwangu kumfata mke wangu mimi na kwenda ngomani. Mimi hili jambo nilishamkatazaga mke wangu, lakini hanielewi. Kwa baada ya kumkataza, wakanisubiri mimi nimejipumzisha pale, wakatoroka. Na kuja kuamka wale watu hawapo. Ko nikaona hata bora nije kwako wewe shemeji, sijui kama hili jambo unalifahamu ama ulifahamu, nije nikufikishie hii taarifa.
Shemeji, mimi sina taarifa zozote na sijui chochote. Nikwambie tu, hii imekuwa surprise kwetu, hasa kwangu mimi, kwa sababu nimetoka nilipotoka, nimefikia hapa nikiwa naamini mke wangu labda kuna sehemu ameenda jirani tu na anarudi, ama ameenda dukani, lakini taarifa unazonipa zinaashiria kwamba mke wangu mimi ameenda kwenye shughuli.
Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza hajarudi. Asubuhi ya leo kabla sijatoka kwenda kwenye majukumu yangu, nilimwambia mke wangu, siku ya leo mke wangu, sitaki uende popote. Wakati nasema haya, nilikuwa sijui kama ana ahadi na mkeo ama ana ahadi ya yeye kutoka. Nilikuwa sijui. Ilitokea tu kwamba nitawahi kurudi mke wangu, kwa hiyo nikukute, sitaki uende popote. Sasa unaponipa hizi taarifa ndo naanza kujumlisha matukio. Nimerudi simkuti. Ndio maana umeona nimekaa hapa kwa kumsikilizia yeye. Bahati nzuri ulipofika umenikuta hapa. Na bawabu yuko wapi? Kumbe ametoka kaja nyumbani kwako, kamshawishi mke wako, wameondoka kwenda kwenye mambo yao. Shemeji, mimi nikuombe tu tuwe wavumilivu kwenye hili. Wameshatuzidi akili. Wamefanikiwa sehemu ndogo sana, lakini haina maana kwamba watakuwa wanafanikiwa muda wote, kwa sababu wanachokifanya ni kutoroka toroka. Mimi mke wangu amenitoroka, na wewe kwako pale mke wako alikutoroka baada ya kusinzia. Ila nakuomba, yule mdogo wangu anajifanya yeye anaweza kutuweza sisi, yani anakuweza wewe na ananiweza mimi, na mimi na yeye zilongwa na zitendwa. Tukikutanaga wakati mwingine tunashikana hadi maungoni. Kwa hiyo kwa nini nataka kikao cha watu watatu? Kwanza nataka wewe uzungumze kwa hisia zako pale, niwe nakusikia mbele yake yeye. Kwa kama kutokuwa kuna jambo la uongo, yeye atasema a mume wangu uongo. Na ikiwa kweli ninavyomjua mimi mdogo wangu yule anakaaga kimya. Kwa hiyo sasa hapo hapo baada ya kumaliza mazungumzo yako, na mimi napata nafasi ya kuzungumza naye yeye na kutoa dukuduku langu lote, kama ni la mwaka, la miezi 6, la siku 2, la siku 3. Anachotakiwa wewe ya kuheshimu kama mumewe, na amekubali kuolewa na wewe. Si umeelewa vizuri? Mimi hapa naamini kabisa yeye kuja kuishi na wewe amenusurika na vitu vingi. Yule mdogo wangu ana mambo mengi sana ajabu ajabu, lakini wewe umemstiri, umemfanya awe mwanamke bora na ameleta heshima kwenye familia yetu kupitia wewe, na ndio maana mimi nakuheshimu sana wewe. Nikuombe tu shemeji yangu, nenda nyumbani, mimi nitakuja kwa ajili ya hicho kikao. Na kuhusu adhabu utakayompa wewe leo hii, mtajuana wenyewe, wala sitaki kukuingilia, sipendi kabisa kukuingilia. Usiwe na hasira, hawa watu tunahitaji tuwavumilie ili tuweze kuishi nao kwa muda mrefu. Tumetabiriwa, wameandikwa kwenye vitabu vingi, kwa hiyo na sisi tuishi nao kwa sababu tayari wana historia zao.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa hapo.
Haya. Mke wangu.
Oh. Beme.
Kitu kinachonifurahisha kwako mke wangu mimi, mapishi tu, mwanamke jiko. Yaani kwenye hilo kongore vizuri. Ila sasa kwenye mengine sasa hayo nataka kukupa. Mke wangu, kuna mashtaka nimepewa na mumewe Feti. Usishangae na kuambia sasa hivi nimekaa nalo, nimevumilia hapa we. Kila nikitaka kukaa nalo unaona kama linataka kutoka lenyewe, nisiye nikafa kwa kihoro. Ni bora nikwambie ili niwe na amani. Mumewe Feti alikuja, kazungumza kwa uchungu sana, imemuumiza sana. Inaonyesha wewe ni kati ya watu wanaombadilisha akili Feti na kumfanya awe na tabia za ajabu kwa kwenda kwenye shughuli, kwenda sehemu yoyote ambayo wewe ukiplani inawezekana. Umekuwa kama ndege msese. Ndege msese ni yule ambaye anaweza kuwa kivutio kwa wenzake, ndio wewe. Yaani wewe ukiwa na Feti, Feti anakuwa chini yako. Japo hata yeye pia anaweza kukutumia wewe. Inasemekana umeenda kwake, mume wake mbele yako akasema msiende, sitaki. Kaka wa watu, shemeji yangu, katuliza tu akili zake, upepo ukampitia, amesinzia kidogo tu. Wewe ukapita naye Feti, mkaenda mlipoenda. Lakini wakati anakuja kunihadithia mimi, sio kama alikuja kwa lengo la kutaka kumzungumzia sana mke wake. Hapana. Lengo lake ni wewe, kwa sababu aliamini wewe ungemkataa Feti, basi hata Feti kwenye safari yake asingeenda.
Wewe unaonekana ndo mtu ambaye unamfanya Feti awe na tabia za ajabu za kumtoroka mumewe, kwenda kwenye mashuhuri, kwenda wapi. Mke wangu, wewe unaniweza mimi. Sio basi uvamie kwenye familia ya watu, kitu ambacho mimi sikipendi. Mke wangu, usiwe unafanya hayo mambo ya ajabu. Muonee huruma yule jamaa, yupo hivi hivi, amejistiri kwa mdogo wangu, bado wewe unataka kwenda kuvuruga mahusiano yao ili iweje? Haipendezi. Mimi sipendi. Nisha kusema sana mke wangu, na ninachokiamini mimi umefanya kweli, kwa sababu siku hiyo hiyo moja alionihadithia yule jamaa ndo siku ambayo na wewe umefanya tukio lako. Ifike wakati basi huo unanisikia. Isiyo mapenzi yetu mimi na wewe, yani yapo kama homa za vipindi. Kipindi unaumwa, kipindi haumwi. Yani hivyo ta ta ta, yani tunaelewana hatuelewani, tunaelewana hatuelewani. Na ndio maana nafikia wakati hata tukiwa ndani faragha pale mambo mawili yanatokea. Mimi nakuwa na furaha, wewe hauna, ama wewe unakuwa na furaha, mimi sina. Kwa hiyo inakuwa tu bora liende, bora tu liende. Ndio maana maisha yetu sisi Waswahili yana shida, yana matatizo. Mtoto akizaliwa hata iweje hawezi kutulia, kwa sababu akili za wazazi wake hazikuwa katika utulivu katika tendo. Ndio unakuta watoto wameshindikana, mtoto mdogo tu ana miaka miwili mitatu, nunda, hata kama akikua, yani akili zake anazijua mwenyewe. Usifanye hivyo.
Yule naye shemeji yako naye kazidi gubu. Yaani vile alivyo mfupi yeye kaja kukushtakia kabisa. Yeye alituona. Yeye alikuwa kalala, alijua kama ndio nitosha mke wake.
Anajua kwa sababu wewe ulienda naye. Mimi sipendi bwana. Kuwa mwelewa kidogo. At least na mimi nijisikie. Yaani maisha ya Waswahili sisi katika mahusiano, yaani tunaenda kama tunalazimishwa hivi, yani hivi. Yaani mwanaume akitulia mwanamke anakuwa mapepe, mwanamke akiwa mapepe mwanaume, yaani hivi kigumu, yaani kama tunasukuma vitu. Tena umenikuta kipindi hichi. Sina upigaji, nimeacha. Kama kuna kilinge ulichokwenda ukaadjust vizuri, mwambie, mpigie simu kwamba mambo yanaenda vizuri. Mimi nilikuwa siongei maneno mawili matatu kabla sijakupa kero. Najua umeniroga, nafahamu. Nafahamu. Maisha ya wabongo sisi wa Tanzania bila adjust hapana. Mwanamke anamroga mwanaume na mwanaume anamroga mwanamke. Japo nyinyi ndio mnazidi sana. Majina yetu yamejaa sana kwenye makaburi ya watu. Yaani sisi tushakufa. Mmeshatuzika siku nyingi. Maliza hapo haraka haraka na uje huko. Mniona nilivyo hivi, uje huko. Na wewe ulivyo hivi, uje huko.
Yaani wanaume siku hizi kila muda anataka tu, kila muda anataka. Mimi nimemkimbia nani kujipitilisha hapa. Kunifuata huku. Yaani mimi chakula kinaungua nimfuatie kule ndani. Ndio ameenda kuzuraga huko ni mashughuli, nisibaki hapa nyumbani. Maana kibaki hapa nyumbani kila muda njoo, njoo ndani, njoo. Hata kazi ufanye. Ah, nimechoka.
Sitaki mambo mimi nataka tu. Unanipiga nini sasa? Nakufa huko.
Wewe kuja hapa. Ingia ndani. Nimekwambia ingia. Ingia, ingia ndani. Ndani, ndani. Ndani. Ndani, ndani, ndani. Ndani. Ndani, ndani, ndani. Nakwambia ndani. Kila mmoja ajue tunafanyaje hapa. Yaani huu mchezo ni wa kimya kimya.